Bwana mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobetto ameweza kuposti bwana hapa kijivideo Hamisa kwenye Snapchat yake akiwa huko Marekani. Mobetto amependeza kweli kweli kama ambavyo namuona, kila kitu kiko mahara pake, kibinti fulani hivi kimenyoka na nini, tumbo dogo alafu shepu kubwa. Nadhani hapa timu Zari wakiona hivyo wanaumia kweli kweli. Utakuta wame screenshot hapo labda kipande pande ambacho labda kinaonyesha kama tumbo tumbo limetoka nje, alafu amepost wanasema amevaa nini huyu? Lakini mtoto ni mrembo kwa kweli, mtoto ni mzuri kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba mbona kama amefanya plastic surgery huyo. Au akaja akasema dark soul negative mind. Huyu akaja akasema kwamba your mama and papa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba bi mzuri kweli kweli. Mimi nakupenda sana Hamisa Mobetto. Bi mzuri kweli kweli. Mimi nakupenda sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa, kila siku unazidi kuwa mzuri tu. Nini siri ya urembo? Kila siku Hamisa anazidi kuwa mzuri. Watu wanaulizana siri ya urembo ni nini? Kwa sababu mtoto kiukweli anazidi kuwa mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba pretty girl, nakupenda sana wewe mdada. Da, kuna watu wameumbwa jamani. Huyu akaja akasema msichana mrembo Hamisa Mobetto, ningekupata ningeringa sana ise. Anasema kwamba natamani siku nikuone, nipate hata picha moja na wewe. So huyu hapa kwanza kabisa natamani kuwa na Hamisa Mobetto, amuoe sijui au vipi. Lakini pia natamani pia hata siku moja apate tu picha na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba umetoroka mbinguni, kozi wewe ni mrembo sana kama malaika. Huyu akaja akasema Hamisa, kwa sababu kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba Hamisa ule wako tukuone na kwa Deborah Fernandez, tutakuroga. Huyu akaja akasema Aziz Ki kwisha habari yake, ole wako Aziz Ki, usichukue tuzo huu mwaka, utakuwa na la kujibu mbele ya umati wa Yanga. Kwa sababu kwamba kidada hiki kimezidi uzuri jamani, tukipeleke Uturuki tu kikapunguze huo uzuri. Huyu akaja akasema ila ni mrembo huyu mtoto, kwa sababu kwamba adorable. Huyu akaja akasema kwamba umechati na mwanetu Aziz Ki. Wanamuuliza Hamisa Mobetto kwamba amechati na Aziz Ki au la. Kwa sababu kwamba nimependa kweli kweli, na kupenda kweli kweli. Akaja sasa kwamba Azizi anamwaga pazuri jamani, kwa sababu kwamba you are so cute na kupenda jinsi ambavyo Hamisa unajiweka, hujawahi kuweka makucha bandia wala nini, lakini you look so pretty. Kwa sababu kwamba she is so pretty jamani, so smart and Tanzania more love. Yakaja sasa pia kwamba Shemela wa Jangwani niambie. Yakaja akasema pia kwamba kama si Mtanzania vile mzuri kweli kweli, hakuna kama wewe Tanzania. Kwa sababu kwamba welcome once again in our city, Hamisa Mobetto, people from the moons, state of law, and a whole America, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba di Hamisa Mobetto beautiful. Huyu akaja akasema kwamba hunaga baya mtu mwenye unaga baya na mtu mwenye chuki ameze wembe tu, ndivyo hivyo, umeshabarikiwa. Namba 1, 2, 3 mpaka 5 zote ni zako. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli huo uzuri wako unaweza ukaua mtu, you are so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba anasema twiga wa taifa bi mzuri kweli kweli. Da Hamisa, wewe ni gero au? Huyu akaja akasema kwamba muda wa kutafuta ada sasa huu. Kwa sababu kwamba ndo mapenzi au fala. Wayuwayu gam, wayuwayu gam, mashitwishwi babu gam yamu yamu. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba she is a queen, she is queen of the girls in the around the world. Haya jamani, Kiingereza.
Huyu akaja akasema pia kwamba nikupe huyu nini kaka, na ni pisi. Kwa sababu kwamba blessed mama, I love you so much. Mwingine akaja akasema wish ningelikuwa na kaka ningemlazimisha kuoe wewe Hamisa. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajitambua sana. Hongera sana na una akili mno. Mungu azidi kukubariki na kubariki pia kizazi chako. Huyu akaja akasema unanikumbusha nitafute hela, vyote vinawezekana ise. Huyu akaja akasema kwamba nikupige picha na Infinix yangu tuone. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka ugombee umisi wakati huu. Huyu akaja akasema very very blessed. Msanii wangu hujawahi niangusha. Huyu akaja akasema kwamba umenoga kweli kweli kinyamwezi zaidi. Hamisa my baby, naomba 100,000 tu na mimi nikaslay kama wewe. Mwanangu kila hivi binti kwamba hivi vibinti havikupitagi babu, ndo bando lako la ngoma linapoishiaga. Ndo bando lako la ngama, okay, linapoishiaga. So huyu hapa anasema kuna mshikaji wake anaitwa Kila. Bando lake linaishiaga kwa virembo kama vya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema nyampua wapi aka Shem Kevin. Huyu akaja akasema wewe ni mrembo kweli kweli Hamisa, kwa sababu kwamba kumbe wewe ni mrangi. Huyu akaja akasema very demure, very cute, cutest and very mindful. Huyu akaja akasema kwamba umemwacha Aziz Ki anashinda na Billnass tu studio. Huyu akaja akasema kwamba filter itakuua wewe. Huyu akaja akasema kwamba niwe na shingapi nipate lunch na wewe Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema bwana, huyu binti kwa sasa aisee ameshashindikana. Kwa sababu kwamba looking gorgeous, kwa sababu kwamba nice, wewe ni mzuri sana, my all time favorite. Da, kuna watu wameumbwa jamani. Kwa sababu kwamba anauliza tu, si kwa ubaya, hilo gauni kulipata ni shingapi? Kwa sababu kwamba tumia wakati mwanangu, hauji mara mbili, lakini usisahau zawadi yangu ya perfume ya na saa ya mkononi, au utalii mwema. So huyu hapa anamwambia ale maisha kwa sababu maisha hayajagi mara mbili. Yanakujaga mara moja tu. Kwa hivyo anatakiwa ale maisha kweli kweli, aenjoy, afurahie. Naona bwana. Huyu hapa kaja akasema kwamba jitahidi usije ukavaa nguo za kijani au ukaanza kumsifia chura kiziwi. Tutakutema. Okay. Huyu akaja akasema very blessed hadi work hard pays. Anasema kwamba endelea kuwa example, endelea kuwa example au kuwa mfano wa binti wa Kitanzania ambaye unatuwakilisha kimataifa. Anasema kwamba tayari umesha set up your standard. Anasema na hakuna yeyote ambaye anaweza akaamka tu kutoka usingizini akafika pale ambapo ulipo wewe. Kila mwanaume yuko interested kuwa na wewe, lakini tayari umeshajua nini unataka. Anasema endelea kuliwakilisha taifa kimataifa. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa amebarikiwa na weki hadi siku zote inalipa. Sema kwamba endelea kuwa mfano wa binti wa Kitanzania ambaye unatuwakilisha kimataifa. Umesha set standard zako, na anasema hakuna mtu ambaye anaweza tu akaamka kutoka usingizini akaruka mpaka hapo ulipofikia wewe. Kila mwanaume anatamani kuwa na mtu kama wewe, lakini unajua nini ambacho unataka.